A hunter who cannot miss, ukipenda muite Jonathan Sowah mwenye umri wa miaka 24, mshambuliaji wa Medeama. Hakika hili ni jitu la mtumba, kozi lina kasi, ujuzi, fujo, nguvu na utashi. Uzuri wake sio box player, badala yake ni center forward mwenye uwezo wa kwenda kushoto, kulia, in between na kwenye box la timu pinzani. Kila kikosi cha Ghana kikiitwa, huyu mwamba yumo ndani na huwa anapata dakika kadhaa za kucheza, hivyo sio mtu wa mchezo mchezo. To be honest, jana aliwageuza walinzi wa Young Africa mtoto. Nina uhakika ukiwauliza Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto watakwambia yule ni mtu hatari sana. Alijiunga na Medeama msimu uliopita na kwenye mechi 34 ana goli 19 huku akiwa na goli 8 kwenye mechi 14 zilizopita. Ni wazi hana tabia ya kuumia, yani anapatikana muda wote. Hana hata ile mechi ya CR Belouizdad alikosekana kutokana na kadi nyingi za njano. Wiki iliyopita vyombo vya habari Ghana viliripoti kuwa mshambuliaji huyo anahitajika na vilabu vya Al Merrikh, Al Ahly na Mamelodi Sundowns. Hivyo ushindani wake ni mkubwa sana. Jana amewafanya mabeki wa Young Africa kuwa kachumbali. Alikuwa anawageuza anavyotaka, alikuwa anafanya kila anachotaka. Young Africa hawana top striker mwenye ambaye wanatamani kuwa naye kama Fiston Kalala Mayele. Mara baada ya mechi hiyo, Engineer Hersi aliweza kupiga naye stori moja mbili tatu nyota huyu Jonathan Sowah, lakini ana mkataba mkubwa na Medeama, mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo bado dili lake kusema wananchi wanaweza kuinasa saini yake, ni lazima wapeleke pesa ndefu waweze kuvunja mkataba. Kumbuka ni miongoni mwa wachezaji wanaotokea kwenye ligi ya ndani ya Ghana wanaoita kwenye kikosi cha taifa ya Ghana, na ni mchezaji pekee anayepata nafasi ya kucheza kwa wakati tofauti tofauti. Hivyo basi Jonathan Sowah hakika ni mchezaji hasari, ni mchezaji hatari sana. Ikumbukwe goli pekee la Medeama kwenye mkwaju wa penati aliweka yeye kambani. Nyota huyu baada ya mazungumzo mafupi na Engineer Hersi Said, kumbuka Young Africa wanamhitaji striker. Kumbuka wananchi wanahitaji kufanya makubwa kwenye safu yao ya ushambuliaji, huku nyota kutoka Ghana Hafiz Wontah Konkoni ambaye ni nyumbani kwao anatajwa kuachwa kwenye kikosi cha Young Africa ili kuweza kutoa nafasi kwa ajili ya striker mpya kuja kuingia. Akina Kennedy Musonda, Clement Mzize, wote watatu na ujumla wao wameshindwa kufanya kilicho bora ndani ya safu yao ya ushambuliaji, licha ya kuwa wanao viungo bora sana wanaweza kutengeneza nafasi. Baada ya mazungumzo mafupi Engineer Hersi na Jonathan Sowah, haijalishi walizungumza kuhusu usajili, lakini ukiona rais anazungumza na mchezaji ujue lolote linaweza kutokea. Kylian Mbappe anahusishwa kwenda Real Madrid, lakini Madrid wanakanusha. Ukweli ni kwamba Jonathan Sowah, wananchi kama watatoa pesa, wataweka mpunga mezani wa kuvunja mkataba wake na Medeama wa shilingi pesa ndefu sana, kwa maana ni zaidi ya milioni 300 kuweza kuvunja mkataba wa miaka 2 na kuweza kumshusha. Wananchi hawashindwi kumleta kama walimng'oa Stephen Kiaziz usiku wa manane kutoka Ivory Coast na kumshusha kwenye soka la Tanzania. Jonathan Sowah pia hawashindwi kumleta. Ni nyota mwenye uwezo mkubwa, mwenye ufundi, mwenye kasi, akiwa na umri mdogo sana, umri wa miaka 24, bado anaweza kufanya makubwa ndani ya soka la Tanzania. Wakati wowote ule, shuhudia ama usubiri kutazama, wananchi wanaweza kufanya jambo kwa ajili ya safu yao ya ushambuliaji, kama ambavyo anasema Miguel Gamondi anahitaji top striker ili kuweza kushindana kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga wako nafasi ya nne wakiwa na alama mbili pekee ambazo wamepata sare mbili, na hivyo mara baada ya Disemba 16 dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa, chochote kinaweza kutokea, chochote kinaweza kufanyika kwa msajili huu. Je, ungependa kumwona Jonathan Sowah akisajiliwa ndani ya Dar es Salaam Africa?